Binadamu yeyote mwenye mamlaka ya kutupangia ni namna gani bora tutakaoitumia kwenda kuzungumza na wananchi. Na niseme, ndugu waandishi wa habari, sisi kama baraza tutaonyesha njia. Sisi kama wanawake tutaonyesha njia. Mnafahamu taifa hili sasa hivi tumeingizwa kwenye utamaduni ambao sio asili yetu. Tumeanza kuingizwa kidogo kidogo, lakini tunakoelekea tunaelekea kuingia kwenye shimo. Lakini kila Mtanzania ameamua kuwa mpole, kukaa kimya, akifikiria kuna Mtanzania mwingine mwenye wajibu wa ziada kuliko yeye. Sisi kama wanawake na baraza, tukiwa tunaongea na Watanzania, tunawaambia Tanzania itajengwa na Mtanzania. Amani ya Tanzania italindwa na Mtanzania. Demokrasia ya Tanzania italindwa na Mtanzania. Utu na upendo wa Watanzania utalindwa na Watanzania. Tusitegemee mataifa ya nje kuja kutuokolea mtoto wetu Tanzania. Sisi ndio wenye wajibu wa kwanza na mkuu wa kuulinda. Ndio maana tumesema baraza letu litaonyesha njia, na tukiungwa mkono na viongozi wetu wakuu wa chama, tutasimama kidete usiku na mchana kuhakikisha haki ya Mtanzania na heshima ya Mtanzania inarudi. Ndugu wanahabari, sisi kama baraza, baada ya kikao chetu na mkutano wetu mkuu, tumeazimia kama wanawake kwamba hatuwezi kuruhusu kwenye nchi yetu iwe ni jambo la kawaida wananchi kumiminiwa risasi hadharani. Hatuwezi kunyamaza. Hatuwezi kuruhusu watoto wa kike wanyimwe nafasi ya kusoma. Hatuwezi kuruhusu kama wanawake, tutapambana. Hatuwezi kuruhusu nchi yetu ambayo tumezoea kuishi kwa amani, utulivu na upole na ustaarabu, eti mabenki ama maduka ya fedha yanavamiwa mchana kwa mitutu ya bunduki. Hatuwezi kuruhusu. Hatuwezi kuruhusu iwe utamaduni wetu viongozi na Watanzania, kwamba iwe ni utamaduni wa kawaida kwa Watanzania kubambikiwa kesi za hujumu uchumi kwa sababu eti tunaikosoa serikali. Hatuwezi kunyamaza. Watanzania tukinyamaza leo, kesho ni wewe. Wakati tunatangaza ukuta Chadema kwamba jamani, nchi yetu inakoelekea na huyu kiongozi aliyetangazwa na tume ya uchaguzi anakoelekea, kuna viashiria vya kutosimamia katiba. Mnakumbuka? Kuna viashiria vya udikteta dikteta, mnakumbuka tulisema, na wengine wana kesi mahakamani. Tulisema jamani, kwa nia njema, hebu tuujenge ukuta. Huu ukuta dhamira yake ilikuwa ni kuzuia hivi vichembechembe vilivyoanza kwa vyama vya siasa kuzuiwa kufanya mikutano visiendelee kwa watu wengine. Kuna waliotuelewa, lakini kuna ambao hawakutuelewa. Kuna ambao wakatushauri, msifanye hili jambo, mtavunja amani ya nchi, rudisheni majeshi yenu nyuma, labda leo watabadilika. Leo umeshuhudia vijana wanapewa kesi za hujumu uchumi, wafanyabiashara wanafilisiwa, Watu wanabomolewa nyumba zao bila kulipwa fidia. Leo umeshuhudia watu wamekufa kwa presha na visukari huko, wanafukuzwa kazi, wanaambiwa eti mna vyeti feki. Hakuna ambaye ana uthibitisho juu ya huo vyeti feki. Watu wametumikia taifa hili kwa miaka zaidi ya 30, wanasubiri kustaafu, serikali inayopiga chini kama utani. Lakini tungeisikiliza Chadema ilisema nini, tukaielewa, inawezekana kabisa tungeweza kuzuia haya mambo mapema. Sasa sisi tunasema haiwezekani tukaruhusu. Nyewe vyombo vya habari mnajua sasa hivi mna machaguo, ama muandike taarifa inayopendeza serikali, ama mjifanye mko neutral hamuoni, ama muamue kupotezwa. Haya mambo yapo, hamsemi. Hatuwezi kuruhusu tunakuwa na chaguzi za kihuni hapo Tanzania mzungumzi. Yaani mnakaa kimya, tunatoa comments kwenye Facebook, kwenye Twitter, tunaandamania huko, tukimaliza tunarudi nyumbani tunalala, maisha yanaendelea. Leo tuna serikali za mitaa na vijiji na vitongoji 100% kwenye nchi yenye mfumo wa vyama vingi, kwenye nchi ambao wananchi wamepigika kuliko utawala mwingine wowote, na nyie mmepigika, mnajua. Tuna serikali ama serikali za vijiji na vitongoji vinavyoongozwa na Chama cha Mapinduzi kwa 100%. Kwa nini? Kuna mtu mmoja tu pale ambaye ni rais na waziri wa TAMISEMI pamoja na msaidizi wake Jafo wameita watendaji wa kata pale Ikulu, wametoa maelekezo. Watendaji wa kata tunaishi nao, watendaji wa mitaa tunaishi nao, tunafanya kazi nao. Mimi ni mbunge wa Kawe, ninafanya kazi nao. Wanasema tulifanya tulichoelekezwa. Yaani unakuwa na kiongozi wa serikali ya mtaa ama kijiji ama kitongoji hana uhalali wa wananchi anaowaongoza. Alafu tunakaa tu tunakunywa juisi, tunakunywa bia, tunaenda kucheki Yanga na Simba, tunacheka, tuna raha, tunacheki Manchester United, tuna raha, maisha yanaendelea. Hili taifa, sisi wa Tanzania tuna wajibu mkubwa wa leo kusaidia watoto wetu. Tuna wajibu mkubwa wa sasa kusaidia kizazi kinachokuja. Kwa tunavyokuja kuzungumza na nyie kama baraza, tunasema jamani, sisi tumeamua kama ngwai na iwe nini ngwai.
Imetimia si haba miaka 3 kamili. Imetimia si haba miaka 3 kamili. Tuwapongeze pamoja, leo wamefanya hili. Tuwapongeze pamoja wana wa Icon TV jamaa. Daima dawama, daima dawama.
Na namwombea dua Dani na timu mzima ya Icon TV. Mwenyezi Mungu aoneshe njia, aoneshe fursa, wapate vifaa bora, Dani aweze kuwa na watendaji zaidi, Icon TV iwe brandi kubwa, isambae nchi nzima, iwe chombo kikubwa, na sitashirikisha zaidi.